Mambo vipi mwanamichezo, popote pale ulipo, hii ni Data Sports, no bla bla. Mimi ni Yusuf Katalambula, nipo naye Godlisten Muro. Nini ambacho tunaenda kukitazama? Zipo tetesi, inasemekana kwamba Henock Inonga Varane, tumezoea kumwita hivyo, anahitajika na timu kama FAR Rabat, timu kama Al Ahly, pengine tunaweza tukazisikia timu zingine kwa sababu huko AFCON anakiwasha kweli kweli.
Mm.
Mimi nikasema kwa nini watazamaji wetu wapate tabu? Nimemwita Godlisten Muro ili tuangalie ndani ya Afrika, pengine hata nje ya Afrika, kama itatokea Inonga Baka ataondoka, nani pengine anaweza akareplace ile nafasi?
Mm.
Mimi nimekuja na jina moja la Arsene Zola. Tumzungumzie Arsene Zola kutoka Wydad, kwa sababu wao Wydad wametangaza kumweka sokoni, lakini Godlisten anajua vingi, pengine labda anaweza akatutajia labda wengine ambao anajua wanaweza akaja wakaziba pengo hilo la Henock Inonga Baka kama itatokea kuondoka. Godlisten, vipi bwana?
Mm. Kama kawaida.
Naona AFCON ni Kongo ama ni timu gani ambayo unaipa nafasi ama unaishabikia?
Ah, of course kwenye kuishabikia, of course mimi bwana nikogo straight kwenye football.
Na kama pia imeshatolewa pia itaje, maana
AFCON, World Cup. World Cup kwanza nakuwaga na machama mawili tu. Italia kwa upande wa Ulaya, Uruguay ndo chama langu kubwa duniani. Yaani timu ya taifa ya Uruguay wanaita Orientales la Patria o la Tumba, Libertad o con Gloria Morir. Yaani hiyo ndo moto ya national anthem ya Uruguay.
Aha.
Lakini kwa Afrika ukiitoa nchi yangu Tanzania, mi huwa ni Black Stars Ghana, miaka nenda rudi.
Ghana.
Na Ghana
Ilikuwaje gemu ya Ghana na Uruguay?
mwaka 2022 nikiwa TBC kabla sijakwenda Azam TV, na nilikuwa miongoni mwa commentators. Nakumbuka studio nilikuwa na Evans Mhando kama host, lakini nilikuwa nachambua na mchambuzi nguli wa muda mrefu Dr.
Yeah.
Liki. Na niliomba muda mrefu kutoka kwa Oscar Urasa ambao ndo alikuwa mkuu wangu wa idara ya michezo baada ya kuondoka kwa Enoch Bwigane.
Yeah.
Kwa hiyo nilimuomba muda mrefu kwa sababu zile roster zinapangwa, mechi fulani atakuwa fulani. Nikamwambia bwana, kwa sababu mimi Afrika ukitoa Stars ambayo haijawahi kushiriki World Cup, mimi huwa ni Black Stars Ghana na duniani sana Uruguay. Nilisema hii mechi naitaka. Na umeuliza swali zuri sana. Kundi lao lilikuwa Ghana, Uruguay, Ureno na Korea ya Kusini. Kwa hiyo nakumbuka vizuri, ilikuwa moja ya mechi kali sana, lakini moja ya kitu nilichokizungumza ilikuwa ni Ghana walitamani kulipiza kisasi, ila nilizungumza kwa kirefu kabisa kwamba ile kutaka kulipiza kisasi wanakwenda kufungwa tena, na kweli walikula chuma 2-0, mabao ya mshambuliaji kutoka ligi ya Brazili lakini ni Muruguay anaitwa Giorgio de Arrascaeta ndo alifunga mabao.
Okay.
Lakini ndo kizazi hichi cha kina Rodrigo Bentancur, Matias Vecino, Lucas Torreira, Federico Santiago Valverde wa Madrid, Darwin Nunez, Facundo Pellistri alikuwa Manchester United. Kizazi hichi kuna siku tutaiongelea vizuri Uruguay tu peke yake, kuanzia kizazi cha kina Diego Lugano, Walter Gargano, akina Martin Caceres, Diego Rivarosi, achana nako huko, turudi Afrika.
Hizo bana ndo nondo ambazo unazipata hapa Data Sports. Siku nyingine tutakuja kuiongelea Uruguay, tutakuja kuiongelea Ghana, tutakuja kuongelea timu yoyote. Lakini kinachotufanya sasa hivi tuzungumze hapa ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko mitandaoni. Nadhani hata wewe ambaye unatufuatilia umesikia kwamba Henock anahitajika sana huko. Good listen.
Yes.
Tumzungumzie Arsene Zola kwa unavyomjua, ubora wake upo wapi, ana udhaifu gani, kabla hatujamlinki na Simba Sports Club.
Naam.
Haimaanishi kwamba Simba anamhitaji, bali sisi kama Data Sports huwa tunakuwa na mada ambayo tunazungumza kama itatokea ama kama itatokea, tumzungumzie.
Yani Yusufu unamaanisha kwa mtazamaji mnafanya kitu kinachoitwa anticipation.
Okay.
Yani unakadiria, kama unatabiri lile tukio likitokea mimi nitakuwa wapi.
Sahihi. Yeah.
Na ndo sifa namba moja ya mabeki wazuri duniani. Yani kabla pasi haijapigwa anatambua hii move itapitia korido ile. Unakuta beki ameenda kuziba, unajiuliza alijuaje?
Imekuwaje?
Ndo hicho mnachokifanya dada.
Ina maana kwamba sisi kama tunaenda katika football, na maana ni mabeki wazuri sana.
Mabeki wazuri wakati.
William Saliba.
Alessandro Nesta AC Milan zamani.
Twende kwa Zola.
Naam. Of course umemgusa Arsene Zola.
Zola.
Arsene Zola Kiaku, miongoni mwa madefender wa kutumainiwa Wydad.
Amecheza mpaka mchezo wa fainali dhidi ya Ahly last season, mambo hayakwenda vizuri, walifungwa. Lakini unajua ukimtaja Arsene Zola Kiaku, hii tuweke sawa, yani achana na kwamba anaweza akawa replacement ya defender yoyote, sio tu Henock Inonga Baka kama imetokea hayupo na kadhalika. Huyu ni defender ambaye anacheza kikosi chochote unachokijua Afrika. Hiyo ni kuweke wazi.
Sawa.
Ukimweka pale Ahly akacheza na Abdel Monem Mohamed anatwanga. Mpeleke pale Mamelodi Sundowns kwenye ukuta wa Motobi Mvala, Abdul Munaim Boutwili Morocco, ama Rivaldo Coetzee, mweke kwa mtu yeyote anatwanga naye.
Anatwanga.
Mlete hapa Tupi Sangle Ba Mazembe yenye Kevin Mondeko, Magloire Ntambwe anatwanga.
Mazembe.
Mlete Young Africans kwenye Ibrahim Abdullah Baka Mwamnyeto anatwanga, anaruka na yoyote.
Baka.
Kwa hiyo mpeleke pale Esperance Sportive de Tunis kwa Yasin Meria anatwanga vizuri, si ndio?
Litones. Arsene Zola huyo.
Anatwanga vizuri. Sasa huyu kwanza ni kunguru. Yes, ni kunguru kwa sababu ametoka kwa kunguru.
Okay.
Kunguru ni timu kutoka Lubumbashi. Tupisa Englebert Mazembe ama Lekobo ama Red Ravens.
Mazembe.
Kwa hiyo alicheza pale tena kwa kiwango kizuri, akacheza national team ya Congo, hata hasa ile ya CHAN ambao walishinda ubingwa wa CHAN, lakini zaidi sana amekuwa akiapia kwenye national team. This time hakuitwa kutokana na hakuwa na wakati mzuri kwenye ngazi ya club na majeraha. Unakumbuka Wydad kwa mara kwa mara ilifikia hatua defenders wakati inabidi acheze sana Amin Abulfat na Jamal Harkas, lakini nyakati zote za msimu uliopita Zola ametwanga mpaka mechi wanamtoa Simba kwenye hatua ya robo finali, bao la Buli Junior Sambu, wakaenda mpaka kwenye mikwaju ya penalties. Ulimwona Zola alitwanga kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni mlinzi ambaye wewe unachohitaji tu ni kuhakikisha pasipoti yake iko vizuri, visa imegongwa smart, tiketi ya ndege ipo mkononi, maslahi mmekubaliana naye, mdondoshe uwanja wote Afrika, yule mwamba anatwanga.
Yeah.
Namwamini sana. Mguu wa kushoto ndio mguu wake dominant. Kwa hiyo Arsene Zola unaongelea ni miongoni mwa defenders top. Kwa hiyo klabu yoyote hata Coastal Union, Kagera Sugar, wakisikia wanampata huduma ya mtu kama huyo, whether ampate katika umri wowote, ili mradi yuko na fitness nzuri, atafanya vizuri.
Okay. Yeah.
So umemwona Coastal Union pale wana goalkeeper Ley Matampi Ngumbi, alishacheza Mazembe na timu ya taifa ya DRC, lakini yuko pale na age anaonekana imekwenda, lakini ndio miongoni mwa top goalers kwenye clean sheet msimu wa NBC.
Matampi.
Kwa hiyo Arsene Zola kwangu mimi namrate kama defender ambaye hakuna mwalimu wa mpira hatamani kuwa naye. Lakini sasa Wydad zile ni timu ambazo zinafanya reshuffle, zinafanya machekecho kwenye kikosi, nini kije hapa, nini kiondoke, ili kuvifanya vikosi vyao viwe bora mara kwa mara. Kwa hiyo wao wanaweza wakamtazama kwa standard aliyoifikia Wydad wanapotaka kwenda, wakaona bwana, hebu tumweke sokoni tuangalie damu changa.
Alifikia.
Wale kila siku wanafanya mikakati ya kukiboresha kikosi kuwe imara kweli.
Okay. Okay.
Ndio maana unaona pale Ahly Mohamed Abdulmonem, Yasir Ibrahim anaonekana tayari age inakimbia, lakini utaona kesho na kesho kutwa watavuta defender mwingine pale mpya, sio?
Yeah.
Wakina Wydad, kina Raja, kina Esperance na kadhalika. Kwa hiyo Arsene Zola anaweza kuwa replacement ya defender yoyote katika klabu yoyote, na especially kitakachoweza kumbeba labda kama inatokea klabu yoyote ya Tanzania, mfano Simba wanampata, labda ile kuwa na uhusiano mzuri kati ya wachezaji wa DRC na ligi ya Tanzania ni mojawapo kati ya vitu bora.
Tanzania.
Alishafika hapa akakiri mwenyewe alivyofika na Wydad kwamba hii ni miongoni mwa ligi nzuri kwake, anaenjoy kwa sababu players kutoka Congo wamefanya vizuri hapa katika level zote, katika position zote.
Nzuri. Wamefanya vizuri.
Magolikipa ndo kina Ley Matampi, alikuwepo Doimoke miaka ya 99 2000 Young Africans. Eneo la defenders wameshafanya vizuri kina Juma Shaban, kina Lomalisa hao. Eneo la kiungo ndo kina Bangala, kina Mukoko.
Bangala.
Mawinga ndo hao kina Moloko, kina Tuisila, si ndio? Madefender au umemwacha kina Enock Inonga mwenyewe pia.
Ndo Kinonga. Hata golini pia kuna Kindoki.
Strikers, unanielewa. Kindoki anaweza kuwa hakuwa kwenye performance bora kama kina Ley Matampi.
Yeah.
Haya, eneo la strikers ndo kina Mayele wamepita hapo, kina Idrisi Ilunga Mbombo, sijui na kadhalika, sio?
Sahihi.
Lakini so far so good, unaona Ni ligi ambayo imekuwa rafiki kwa players wa Kongo hasa kutokana na culture yao, lugha zinapanda, Kiswahili kinazungumzika vizuri, mazingira yanawafavor, ni watu wakija hapa wanapokelewa katika standard nzuri.
Kongo. Okay. Yeah.
Lakini naona kabla ya kumreplace labda Inonga, ikitokea Inonga labda hayupo pale, ambao bado ni kitendawili, sio rahisi sana kwa mapema kuthibitisha hilo, lakini ni miongoni mwa madefender bora kabisa.
Sio rahisi. Bora sana.
Yes.
Simba waliwahi kumsajili Mohamed Ouattara, lakini alipokuja maneno ya watu wengi walikuwa wanaona kwamba yeye na Henock kama wanalingana, yani kama wote namba 4 au kama wote namba 5.
Yeah.
Kama inatokea Inonga anaondoka na Simba wakamchukua Zola kama replace, kwa uchezaji wa Che Malone na uchezaji wa Zola wanafanana, unaona ni pair ambayo inaweza ikarinki.
Nafikiri replacement ni kitu ambacho kinategemea na mwalimu anataka nini kutoka kwa players.
Yeah.
Na watu walichokiona labda kwa Mohamed Ouattara kipindi hicho, sidhani kama walikuwa na standard inayofanana na Inonga. Inonga yuko na standard ya juu sana. Ouattara alikuwa best player Al Hilal Omdurman. Lakini unapomweka yeye kwenye mizani pamoja na Inonga, unaongelea Inonga technicality tu, uwezo wa kiufundi wa yeye Inonga uko juu wa kuchezea mpira, footwork yake, composure, utulivu ule, passing ability yake, kwenda kusaidia timu kwenye kushambulia kupitia mipira ya set piece.
Yeah.
Yaani hizo ni sifa kubwa sana za Inonga, si ndio? Lakini amecheza na Che Fondoh Malone na amekuwa akicheza naye mara kwa mara, si ndio?
Yeah.
Lakini unaona whether ni wanakuwa exposed ni kutokana labda na eneo ya safu ya kiungo imekaaje, nani anawa screen wale.
Safu ya kiungo.
Unaweza kuwa na defenders ambao wanacheza katika system inayofanana, wakapishana labda kidogo tu, nani yuko aggressive sana, mwingine hayuko aggressive sana, ule ukatili wa defender mwenyewe.
Okay. Yeah.
Lakini soka la kisasa halikuhitaji namba 4 kaba sana kama namba 6, mimi namba 5 nitamaliza. Malibero walikuwa wanaitwa zamani malibero. Soka la kizamani huko sio akina Lucio, miaka ya kina Ferdinand. Siku hizi hakuna cha Vidic kakabe sana, Ferdinand mimi nitakuwa nasafisha. Wote mnafanya majukumu yanayofanana, ili mradi tu positioning, positional awareness inaitwa.
Okay.
Ufahamu na utimamu wa kutambua nafasi. Sasa football ya sasa is more for zonal marking kuliko man to man.
Man to man.
Zamani ndio ile man to man. Namba 9 wao ndio huyo, 10 ndio huyo. Namba 6 utatukabia namba 10 wao, namba 4 tukabia namba 9 wao, na namba 5 anaitwa mkoba.
Unatembea naye.
Maana yake unajua mkoba vitu vyote vinaingia pale, yeye ndo anakusanya kila kitu.
Vitu vinaingia.
Lakini defender yoyote utacheza naye kulingana na maelekezo ya mwalimu anataka nini.
Okay.
Ukiongea hivyo, si unajua mfumo wa kisasa kuna back 3 bana. Lakini haijaanza leo, siku hizi tu ndo imeboreshwa. Back 3 ilianza miaka hiyo akina Arrigo Sacchi, miongoni mwa makocha bora kabisa kutoka Italia, katikati ya miaka 1980. Back 3 ilitumika miaka ya kina Helenio Herrera.
Okay.
Helenio Herrera ni kocha wa miaka ya 60 na kitu, kwa ambao ndo role model akina Jose Mourinho kwenye mifumo ya kupaki basi na kadhalika.
Jose Mourinho.
Lakini maboresho tu ya kidunia ndo yanasababisha leo hii usimuone namba 4 sana, namba 5 sana. Kwa hiyo watu wengi wanapataga shida. Kwani wewe kati ya Mwamnyeto na Bacca unaona kila mmoja yuko aggressive, anakaba.
Yeah. Wote wanakaba.
Kwa nini usiseme mmoja anamaliza sana, mmoja anakaba sana? Yes, Bacca kuna wakati anaonekana yeye ndo yuko tough sana, Mwamnyeto anamaliza, lakini wote wanafanya majukumu hayo hayo.
Wenyewe watu wana usemi wao kwamba nani anamtuma mwenzie.
Yes. Hakuna cha hicho siku hizi, kila mtu anatumwa na kila mtu anatimiza majukumu. Na kuna muda Mwamnyeto anaenda kuchallenge mpira wa hewani, Bacca inabidi akae kama sweeper ku clear zile second balls. Kuna muda Bacca ataenda kusafisha, Dickson Job inabidi awe kama sweeper. Hakuna siku hizi cha nani anamtuma mwenzake. Anayewatuma wote ni kocha na mfumo wake. Unaokutuma ni mfumo. Kwa hiyo system of play ndani ya uwanja ndio inaweza ikamsababisha Inonga, I mean Arsene Zola akapatna na defender yoyote, sio tu Tanzania. Place zote, hata last season akiwa na Wydad alikuwa anacheza sana yeye na Amin Abdul Fat. Yes.
Huyo ndo Arsene Zola. Tumalizie na hili. Mimi kwa haraka haraka nimemwona Arsene Zola. Wewe ni mtu wa football, wewe hivi ni vitu vyako. Pengine labda unahisi labda mabeki wengine wala hata watatu au wawili hivi ambao unahisi kama itatokea Simba watafanya biashara ya Henock Inonga, unahisi wakiwapata hao Simba, unahisi kabisa mambo yanaenda vizuri?
Yes. Hapana, ni ngumu sana kutabiri ama kuwa spot.
Kwamba ndo wanaweza wakawa replacement yake kwa sababu wana mikataba na vilabu vyao, wana tunasema bado wana mahitaji na vilabu vyao, lakini wako defenders bora tu wengi. Lakini moja kati ya sehemu ambayo utapaswa kuwa nao makini ni scouting yako.
Okay.
Sababu nani alimfahamu Enoch Inonga wakati Simba ikiwa inategemea defenders wakati wawili, Joshua Onyango na Pascal Serge Wawa?
Pascal Wawa.
Nani alitegemea Onyango angekuja wakati Simba ikiwa na defenders wawili Erasto Nyoni na Pascal Serge Wawa, si ndio?
Wawa. Yeah.
Nani alitegemea Erasto Nyoni angekuwa defender mzuri wakati alikuwa kiungo na sana sana fullback Azam, wakati Simba ikiwa ina Method Mwanjali yule Mzimbabwe?
Mwanjali.
Kwa hiyo kujua defenders ambao wanaweza wakafiti pale, kwanza mimi huwa nasemaga hivi, mimi nitakutajia hao watatu alafu utanishangaa. Namba 1 ni Che Fondoh Malone, namba 2 ni Kennedy Juma, namba 3 ni Hussein Kazi.
Ah!
Umenielewa vizuri?
Bado sijakuelewa.
Maana yake wale kwanza defender uliokuwa nao kwenye kikosi chako wa improve. Unaweza ukawa improve, ukawaboresha performance yao, na wao pia ni jukumu lao kukuza standard yao. Hao ndo solution ya kwanza kama una players. Kwa maana gani? Hata ligi kuu si inaanza, FA si inachezwa. Unafikiri Simba leo hawana Inonga? Inonga yuko bado kwenye michuano ya AFCON na timu yake ya Leopard, kwa maana DRC. Hivi leo hii nikikuuliza replacement namba 1 kwenye kikosi cha Simba kwenye center back, ndio hichi ninachokuambia, ikitokea Inonga anauzwa timu yoyote, umeniuliza defenders wakati wanaweza kumreplace watatu unaowaona, ukimtoa Arsene Zola, nikakwambia watatu mimi naowaona ni wale wale walioko Simba kwa sasa, kwa maana Hussein Kazi, yupo Kennedy Juma, yuko Che Fondoh Malone.
Simba. Okay. Juma?
Hao ndo namba 1 kabla hujaenda kwenye scouting nyingine. Brother, mimi nimemaliza kwenye hiyo. Kwa hiyo wale sijalikimbia kwa sababu wako madefender wengi Afrika na wanashiriki Champions League.
Mbona kama umekimbia swali langu hivi? Okay.
Imagine kwenye timu 16 zinazocheza hatua ya makundi Champions League, ndani ya Simba yuko Kennedy, ni top defender manake kama klabu yake inacheza Champions League hatua ya makundi, kwa nini tumuwaze defender anayetoka Medeama, Jwaneng Galaxy, ASEC Mimosas, wakati ndani ya hiyo timu inayoshiriki Afrika, michuano ya Afrika ya vilabu, Hussein Kazi yuko kwenye hiyo hiyo timu ambayo inacheza quarter final mara kwa mara.
Yeah. Champions League.
Kennedy Juma ndo kabisa mzoefu mkubwa, kacheza hizo robo finali sijui 4, unanielewa vizuri eh?
Yeah. Nne. Ndio.
Una Che Fondoh Malone ndo kwanza kijana mdogo ametoka Coton Sport de Garoua. My friend, hao watatu kwangu mimi ndo naanza nao. Hussein Bakari Kazi, Kennedy Juma pamoja na hao wengine sasa watakuja kama result ya timu ya scouting inayokwenda kutafuta talents na kuzingamua, kuzifanyia investigation kubwa, ndo kama walivyofanya wakati uliopita akapatikana Inonga. Ndio ilivyofanyika kule Zanzibar wakapatikana kina Ibrahim Bacca. Ndio ilivyofanyika scouting kwenye michuano ya Champions League akapatikana Che Fondoh Malone. Unanielewa vizuri.
Sahihi.
Lakini wale ambao majibu yao nao moja kwa moja ni hao unaowaona kwenye kikosi ambao kwa sasa ndo wana jukumu hilo wakati Inonga yuko kwenye AFCON. Kwa hawa ndio ambao mimi scouting yangu naifanya kwao wanatosha au la.
Bwana huyo ndo Godlisten Muro. Nimejaribu kumuuliza kwa ajili yenu watazamaji, lakini yeye amejibu vile. Yupo sahihi kwa sababu wanasemaga kwamba kilichokuwa mfukoni ni chako.
Very sure.
Kilichokuwa mfukoni ni chako, yuko cha kuahidiwa si chako mpaka pale ambapo utakabidhiwa.
Kabisa. Yeah. Yes.
Basi sisi tunamaliza hivyo. Kwa hiyo watazamaji na mashabiki wote wa klabu ya Simba Sports Club ambao mlikuwa mnajiuliza maswali mengi sana, nadhani Godlisten Muro ameelezea vizuri sana na wote mmeelewa. Sisi kazi yetu ni kuchukua data na kukuletea kwako, ndio maana tunaitwa Data Sports. No bla bla. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nilikuwa naye Godlisten Muro, nyuma ya kamera yupo Brai James. Mpaka siku nyingine tena.